Harmonize sasa hivi ndo kichwa cha habari huko kwenye ukurasa wa Instagram, na kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kuhusiana na hii topic ambayo mwenyewe kaianzisha, au sio? Na kuna interview moja hivi ambayo Harmonize kafanya na imeweza kuzua utata kutokana na maswali ambavyo alikuwa anayajibu. Ila swali moja ambalo design kama limeweza kushangaza sana watu na watu wakasema kwamba maybe anaponda upande wa pili, ni pale ambapo alizungumzia kuhusiana na mpenzi wake Sara. Tunajua kwamba Sara ni mmoja kati ya mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Harmonize kwa muda mrefu sana. Toka Harmonize aachane na mwanadada Jacqueline Wolper, ametulia kwa Sara, na Sara anaonekana design kama hana mambo mengi sana. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini Sara hana skendo? Kwa nini Sara si mtu fulani wa mitandaoni? Kwa nini Sara hajawahi hata kufanya interview hata moja? Kuna nini nyuma ya pazia? Harmonize bwana, mambo hayo yote ameweza kuyajibu, na majibu yake of course ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba hilo ya Harmonize mbona kama design kama anamponda bosi wake hivi kuhusiana na mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Mbona design kama yeye anaonekana yuko tofauti na Diamond. Sasa moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba vipi, mbona wenzako tunakuwa tunawaona wanaenda katika presi mbalimbali, wanaenda katika show mbalimbali, wanaenda sehemu mbalimbali wakila bata za hapa na pale wao na wapenzi wao. Kwa nini wewe unaonekana mara nyingi sana kwenye show zako unaenda peke yako? Kwa nini hauendi na mpenzi wako? Kitu ambacho alikijibu Harmonize ndo kitu ambacho kimeweza kuleta gumzo na mjadala mkubwa huko kwenye ukurasa wa Instagram. Alisema kwamba kwanza yeye haoni faida yoyote ya kutembea na mke wake kwenye show zake. Yeye haoni faida ya kutembea na mke wake kwenye show zake. Nasema mke wake kwa sababu walifunga na ndoa, ijapokuwa ile ndoa haikuwa kubwa sana kivile, sababu Harmonize alisema kwamba hakutaka ile ndoa iwe ya kifahari. Kwa hiyo aliwaita watu ambao alikuwa nao huko kijijini, watu ambao alisota nao, watu ambao alicheza nao mpira, watu ambao ni majirani wa karibu na familia yake, ndo watu ambao walikuja Dar es Salaam hapa kusherehekea kwa pamoja siku ya ndoa ya Harmonize pamoja na mwanadada Sara, au sio? Sasa alisema kwamba mke wake hapendi kuwa anaenda naye kwenye show kwa sababu haoni faida yoyote. Akasema kwamba mke wake anahitaji awe si mwanamke ambaye ana mambo mengi, awe ni mwanamke ambaye anakaa nyumbani anatulia kwa masaa mengi sana kuliko mambo mengi, kuliko kumaliza muda mwingi kwenda kutembea na kuzurura zurura mtaani. Akasema kwamba mke wake anahitajika yeye awe ni mtu ambaye anamkea Harmonize kwa kumuuliza kwamba baby umekula nini? Baby leo vipi, una mipango gani? Baby kesho tutafanya nini? Baby unatamani leo kula chakula gani? Baby leo tu sijui tufanye nini? Yani hivyo yani, lakini sio kumaliza muda mwingi eti yuko mtaani anazurura, sijui yuko kwenye show, sijui yupo sijui wapi wapi, yupo sijui kwenye biashara. Na akaweza kusema kwamba mke wake endapo akifungua biashara anatamani awe anaenda kwenye biashara yake hiyo, anaweka wafanyakazi, alafu then yeye anaenda ndani ya masaa mawili matatu mwisho awe nyumbani. Watu wakasema kwamba mbona sasa kama Harmonize design kama anaonekana ni mkoro, ni kwa sababu hataki mpenzi wake awe na mazoea na mtu yoyote yule. Yaani alisema hataki mpenzi wake awe na mazoea na mtu yoyote, at the same time asiwe mtu ambaye hayuko karibu sana na vyombo vya habari, kwamba labda unamkuta leo kafanya interview, kesho anafanya interview, kesho kutwa anafanya interview. Harmonize alisema yeye kwa mpenzi wake Sara hivyo vitu havitaki, na akaweza kusema pia kwamba mpenzi wake Sara ni mtu fulani hivi ambaye kama tunavyomuona si mtu wa mitandaoni sana, kujibizana na watu wa Mbeya wakisema hiki wakisema hiki, Sara sijui naye ajibu. Hicho kitu Harmonize alisema kwake hapana. That's why tunamuona hadi leo Sara kazi yake tu ni kuingia kwenye Instagram, anaposti picha zake, basi anatoka. Watu wanasema, lakini yeye wala hagajibu. Kwa hiyo kwa kutokana na hiyo style, manake unamkuta hata wambea waga hawamzungumzii sana, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ni private, maisha yake hapo private, yani hayaoneshi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata wambea manake hawana content yoyote ya kumzungumzia, au sio? Maoni ya watu ni mengi sana baada ya Harmonize kuongea hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa naona comment za watu hapa zimeamua kudropisha comment, zimeamua kudropisha mawazo yao mbalimbali. Watu bwana wanaofunguka, au sio? Ya watu wanafunguka na kuongea kuhusiana na kile kitu ambacho Amekiongea Harmonize. Kuna hapa kwanza anasema kwamba hivyo ndivyo anatakiwa kuwa mke mwema, sio kutwa nzima kusukumana na makamera ili kesho wamzushie skendo. So Harmonize anakupa hicho kitu, au sio? Manake ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuwapa watu hicho kitu kwamba mke mwema ndo anatakiwa kuwa hivyo, au sio? Awe ni mtu ambaye anatulia nyumbani, awe ni mwanamke ambaye hana mambo mengi, awe ni mwanamke ambaye anajua nini wajibu wake kwa mumewe, na sio kutwa nzima kucha kutwa kusukumana na makamera. Manake watu wakasema kwamba he, mbona sasa Harmonize kama vile anaponda upande wa pili, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kila ambapo mpenzi wake atakuwepo lazima na yeye awepo. Tulimwona Kigoma alienda na mpenzi wake, ambapo alienda kusherehekea miaka 10 kwenye mziki wa Bongo Flava wa Diamond, na alipanda jukwani na vitu kama vile. Azisema sasa hivi pia tunamuona kwenye tamasha, kwenye interview mbalimbali, kwa sababu ni mwanamuziki, ni msanii ambaye tayari kashawekeza nguvu zake kule, au sio? Kwa hiyo lazima interviews hapa na pale zihusike, mazoezi mpaka saa 8 za usiku yahusike, lakini pia kufanyaje kuwa busy sana, labda kwenda kwenye shows, kwenda kwenye nini, lazima hivyo vitu vyote vifanyike. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, manake mawazo yake na Harmonize ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Diamond anataka mwanamke ambaye anajituma kutafuta pesa, kutafuta mali, kutafuta chochote kitu, ili mradi tu asionekane kwamba ni mwanamke ambaye kula kulala, au sio? Na ndio maana Diamond anasema kwamba atamsupport Tanasha Donna Oketch 100% kwa sababu anapenda mwanamke ambaye ni mwanamke wa kujishughulisha, si mwanamke ambaye ni kula kulala. Lakini Harmonize anasema kwamba mke wake mambo ya kujishughulisha hayo ni baadaye, na atakapojishughulisha basi yasizidi masaa 2, masaa 3, au sio? Manake saa moja, saa moja na nusu basi linatosha, anarudi nyumbani kuja kukaa kutulia, kumkea mume wake. Kuna comment nyingine hapa inasema kwamba safi sana Harmonize, Harmonenga, mwanamke nyumba bwana, sio kila sehemu uzurure naye kama vile changudoa bana. Akae atulie nyumbani, akipata na mtoto itapendeza, akae atulie, alee familia yake, sio kila show mko naye pamoja kama waenda klabu bana. Nimependa sana hilo wazo lako, ni safi sana, au sio? Manake watu wengi wanaonekana kumpongeza sana Harmonize, na kwa namna moja au nyingine manake ni kwamba haya mawazo ya Harmonize yanapingana na mawazo ya Diamond Platnumz, au sio? Kwamba yeye Tanasha Donna Oketch kila show Diamond lazima yuko naye, lakini kwa Harmonize ni vitu vile tofauti. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.